Ni sehemu ya 11 ya simulizi ya Penzi Lililopotea msimu huu wa tatu. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati mzee Hashimu anaendelea kuhangaika tu huko Dar es Salaam kutaka kujua ukweli juu ya binti Angel aliyefanana kwa kila kitu na mtoto wake Fatma, huku msituni Nzera alikuwa anatoroka kwenye himaya ya Dr. Tambwe na alikuwa anamwacha Jeff aliyemgeuka. Lakini wakati yuko msituni anagongwa na nyoka, lakini bahati inakuwa kwake kwa sababu aliokolewa na mtu ambaye hakumjua alikuwa ni nani. Lakini bahati mbaya nyingine tena, mtu huyu aliyemwokoa anavamiwa na watu ambao hatukujua kabisa walikuwa ni akina nani, lakini walionekana kuwa na silaha za kisasa aina ya bastora. Kilichoendelea, hii ni sehemu ya 11 ya Penzi Lililopotea. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Jamaa alikuwa anazidi kuchanja mboga tu. Alikuwa anafurahia safari hiyo kwa sababu alikuwa anasikika, pia alikuwa anapiga miruzi ya wimbo wa kiasili. Lakini wakati safari yake ikiwa imekolea, ghafla alipigwa teke kwa nyuma kiunoni, aliweweseka, alimanusura aanguke chini, lakini akajitahidi na kusimama kidete. Aligeuka nyuma yake alikusudi kumtazama mtu huyu ambaye alikuwa amempiga. Kabla hajamuona alipigwa ngumi tatu mfululizo usoni, jambo ambalo lilifanya aendelee kuweweseka kwa mara nyingine tena, ikiwa muda ule ule bunduki zilikokiwa na kisha aliwekewa bomba la bunduki kichwani. Ni wapi unampeleka huyo binti? Alikuwa anaulizwa vile jamaa huyu kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa ubabe. Na kwenda kumpatia huduma ya kwanza, amegongwa na nyoka. Jamaa huyu alikuwa anajibu vile, na huku alikuwa anamkamata vizuri Nzera katika mabega yake kwa kuwa hakuwa na imani na mtu huyo. Na punde si punde aliibuka mtu mwingine. Sasa walikuwa ni watu wawili. Kiswahili ambacho alikuwa anazungumza jamaa yule kiliwafanya watu wale kustaajabu kweli kweli, kwa sababu kilikuwa ni Kiswahili ambacho kilikuwa kimenyoka sana. Kwa sasa iliwafanya wote wajiulize ni wapi huyo mtu ambapo alikuwa ametokea, lakini pia alikuwa amefika vipi katika msitu huu. Wewe ni nani? Mtu huyu wa pili naye aliuliza vile swali. Na pia umetokea wapi? Aliongeza kuuliza vile swali jingine tena. Jamaa huyu hakufurahishwa kabisa na maswali ambayo alikuwa anaulizwa. Hakuwa na haja ya kuendelea kuwasikiliza, bali alikuwa anahitaji kuokoa maisha ya binti huyu Nzera ambaye alikuwa ameng'atwa na nyoka. Hivyo aliondoka zake bila hata kujibu. Kitendo hicho wakakichukulia kama dharau. Ndipo sasa mmoja alipompiga mkonga wa bunduki, lakini kabla mkonga huu haujatua kwenye mwili wake, alirusha teke kwa nguvu ambalo hili lilikwenda kumpata jamaa huyu ambaye alikuwa anataka kumpiga mkonga wa bunduki. Akarushwa mbali huko kwenye kichaka ambacho kilikuwa nyuma yao. Ilibidi sasa mwenzake akoki bunduki vizuri kwa ajili ya kumshambulia mwamba huyo ambaye alikuwa amejitolea kumsaidia Nzera. Lakini sasa naye kabla hajaanza kufyatua risasi, mwamba alizungusha mkono wake wa kulia mgongoni, akachomoa upanga mmoja upesi akaurusha na kumkata kiganja jamaa yule ambaye alikuwa amedhamiria kumshambulia kwa risasi. Bunduki yake ikadondoka pamoja na kiganja pale pale. Muda huo sasa mwamba mara baada ya kuonyesha ubabe alipotelea zake msituni, na huku alikuwa anaacha kisanga nyuma yake. Walikuwa ni wale wale watu wa Dr. Tambwe ambao walikuwa wameamua kumfuata Nzera ili kusudi wamrudishe kwenye kambi, lakini juhudi zao ziliotambawa mara baada ya Nzera kunyakuliwa na huyo mtu ambaye hakujulikana kabisa alikuwa ni nani, lakini alikuwa na uwezo mkubwa sana kwenye mapambano. Naomba nimalize tu tafadhali. Sidhani kabisa kama nitaendana na kasi ambayo anataka Dr. Tambwe, na anaweza kuniua tu. Alikuwa anapaza sauti kwa uchungu jamaa huyu ambaye alikuwa amekatwa mkono. Akajikuta alikuwa anapoteza tumaini la kuendelea kufanya kazi na Dr. Tambwe, na ndio maana alikuwa anamuomba mwenzake amuue kabisa, kisha arejee yeye peke yake kule kambini. Swala hilo jamaa yake huyu hakuweza kabisa kukubaliana nalo, kumuua mwenzake makusudi kabisa, yani bila hatia yoyote ile. Aliona kwamba lilikuwa ni swala gumu sana kwake ambalo hawezi kulifanya kamwe. Zaidi alimtia moyo na kumhamasisha kwamba hivyo hivyo alivyo bado anaweza kuwa moto wa kuotea mbali. Alikuwa na bali zaidi na kumkumbusha baadhi ya watu waliofanya ngumu ili hali wakiwa na upungufu wa viungo katika miili yao. Kwa sasa nakupasa usimame imara, usiwe mwepesi kabisa kukata tamaa. Kumbuka tumeaga nyumbani kwamba tunakwenda kwenye utafutaji wa maisha. Kujiunga na kundi hili hayakuwa na malengo yetu, bali mfumo tu wa maisha ndio ambao umepelekea sisi kutumbukia huko. Kwa hivyo tuendelee kupambana. Hebu simama turejee kambini ukapate tiba. Utakuwa vizuri tu na utarejea kwenye mapambano. Alikuwa anazidi kuzungumza pale huyo mwenzake ambaye muda mfupi uliopita alipigwa teke na kupelekea kuanguka mbali kabisa mahali ambapo alikuwa amesimama kwa uchungu, huku akiwa anatoa hisia kali juu ya jeraha ambalo alikuwa ameashiwa. Jamaa huyu akajibu, lakini sasa ni kitu gani ambacho tutakwenda kumjibu Dr. Tambwe na akaweza kutuelewa? Tutamshawishi vipi? Kama utashindwa kuniua basi tutoroke. Tambwe hatuweza kabisa kutuacha. Ama la, kama utashindwa kufanya vyote hivi viwili, basi itabidi tunijimalize mimi mwenyewe. Alikuwa anazungumza vile jamaa huyu, na kisha pale pale akajipiga risasi na kumwacha mwenzake katika hali ya taharuki. Hakuamini kabisa kama jamaa huyu alikuwa ameamua kuchukua maamuzi kama hayo magumu, lakini ndivyo ilivyokuwa. Mbele yake alishuhudia namna ambavyo alikuwa amejifyatua risasi kujiondoa maisha yake. Wakati haya yanazidi kujiri huku msituni, tukielekea sasa upande wa pili katika ngome ya Chifu Gato huku katika kijiji cha Lundu, Askari Sonko aliamka. Aliwasha kijinga cha moto ambacho kilikuwa kinaonekana kuwa mfano wa mwenge. Alijitazama kama yuko kamili gado, na kisha alipiga kipenga maalum kwa ajili ya kuwaita wale askari ambao alikuwa amewachagua tangu mchana kuhusu safari ya kuelekea kule kwenye himaya ya Malkia Sierra kwa lengo la kumfuata Nzera ili kusudi aje aolewe na mteule wa mwana wa Chifu Gato ambaye huyu anaitwa Koba. Basi mmoja baada ya mwingine aliwasili mbele ya Sonko, askari kiongozi wa msafara huo, mara baada ya kuitwa, na kila askari ambaye alikuwa anawasili hapa mkononi alikuwa ameshikilia kiginja cha moto. Hatimaye sasa wote walioteuliwa walikuwa wametimia idadi kamili. Eneo hilo lilipambwa na mwanga hafifu uliotokana na vijinga vya moto ambao huo ulikuwa unawaka kwa madoido. Bila shaka jamani, sote tumetimia, na nafikiri kwamba kila mmoja yuko tayari kwa ajili ya kwenda kumsaka yule binti ambaye anatarajiwa kuwa malkia wa chifu wetu mpya. Alikuwa anazungumza pale askari Sonko, na huku alikuwa anamtazama mmoja baada ya mwingine. Ndio, tuko tayari na tutahakikisha kwamba sote tunarejea naye. Furaha ya mteule mwana wa Chifu Gato ndio furaha yetu pia. Kamwe hatutamwangusha katika hili. Kwa pamoja jopo hilo la maaskari lilikuwa linaitikia kwa sauti kuu. Maneno hayo ambayo yalikuwa yamemezeshwa waliyazungumza kishujaa sanjali na kupiga mikuki yao chini, yani kuichoma ardhini. Sonko askari huyu alitabasamu mara baada ya kusikia namna vile ambavyo askari wake walikuwa wameweza kuitikia kishujaa kwamba wako tayari kwa ajili ya kazi. Aliwapigia makofi na kisha akaambiwa kwamba hayo maneno sio kwamba wameyatamka ili kusudi kufurahisha nafsi zao ama nafsi za watu wengine ambao walikuwa wanawasikiliza, isipokuwa hicho kilikuwa ni kiapo cha kuhakikisha kwamba wanarejea hapa na Nzera, binti ambaye sisi tunajua hayupo tena katika himaya ya Malkia Sierra. Basi punde si punde safari ilikuwa imeanza kuelekea huko kwenye ile himaya ya Malkia Nzera kumtafuta Nzera. Ikiwa wakati huo nao pia walikuwa wanaelekea huko kwenye himaya ya Sierra, huku upande wa pili. Basi punde si punde safari ilikuwa imeanza kuelekea huko kwenye ile himaya ya Malkia Sierra kumtafuta Nzera. Ikiwa wakati huo wao wanaelekea huko kwenye himaya ya Sierra kumtafuta Nzera, upande wa pili Mwamba tayari alikuwa amefika kwenye makazi yake. Yule aliyekuwa amemwokoa Nzera alizama ndani ya kabari chake, na huku begani alikuwa amembeba binti Nzera. Sasa alimshusha na kisha kumlaza kando kidogo ya kiota cha moto. Alichukua dawa zake za mitishamba na kisha kuendelea kumpatia huduma binti huyo mwenye kiu ya kurejea Dar es Salaam kuwaona ndugu zake, jamaa na marafiki zake ambao walikuwa wamebakia, achilia mbali wale ambao walikuwa wameuawa kwa nyakati tofauti tofauti katika msitu wa Balungu, akiwemo mpenzi wake ambaye huyu walikuwa wanapendana sana. Walikuwa wamepanga mambo mengi sana ya kufanya pindi tu watakapoana, lakini malengo yao hayakuweza kabisa kutimia kwa sababu alikuwa amekumbwa na umauti. Aliendelea tu kupewa tiba asili ya binti Nzera. Mguu wake ulichanjwa chale mbalimbali na kisha kupakwa dawa. Hatimaye sasa majibu yakaanza kuonekana kwa sababu alizituka na kisha kutapika matapishi yaliyokuwa na damu. Zoezi hilo lilichukua takribani dakika kama 5. Mwisho hali yake ilikaa sawa, ingawa bado mapigo ya moyo wake yalikuwa na mwenda mbio, na huku alikuwa anashtuka kujikuta kwenye mazingira tofauti. Lakini pia alikuwa anastaajabu kumwona mtu mwenye mavazi ya kiasiri alikuwa ameketi pembeni yake. Niko wapi hapa? Na wewe ni nani? Kwa hofu pamoja na mashaka makubwa, Nzera alikuwa anamuuliza vile maswali huyo mtu, naye mtu huyu alishusha pumzi ndefu kwanza. Mara baada ya kumaliza kushusha pumzi ndefu ndipo alipojibu. Upo nyumbani kwangu. Majina yangu naitwa Bosco. Alikuwa anazungumza vile jamaa huyo. Nzera alishtuka kweli kweli kulisikia jina hilo. Alikodoa macho yake yote ili kusudi kumwangalia vizuri, na huku alikuwa anahisi kwamba yamkini akawa yule Bosco kipenzi cha Malkia Sierra, ambaye mara ya mwisho kumuona ilikuwa ni siku ile ambayo alipigwa vibaya mno na Jeff. Lakini licha Nzera kukodoa macho yake yote, lakini bado hakufanikiwa kabisa kumuona vizuri sura yake kwa sababu ilikuwa ni usiku. Licha kwamba mahali hapo kulikuwa na mwanga hafifu uliotokana na moto ule wa magogo ambao ulikuwa unawaka, lakini bado sura yake Bwana Bosco haikuwa inaonekana vizuri. Kwa sasa Nzera alikuwa anatamani kesho yake ifike mapema ili kusudi aweze kumtia machoni. Vile vile alikuwa amepania kumpatia ushirikiano wa kupambana kuhakikisha Jeff ampate kabisa Sierra kama ambavyo alikuwa amepania kumpata. Hiyo ilikuwa ni pindi atakapohakikisha kwamba kweli huyo ndio Bosco mwenyewe. Basi mara baada jamaa huyo kujitambulisha kwa jina kwamba alikuwa ni Bosco, alifunga mlango wa kibanda chake na kisha alisogea kando kidogo ya kiota ambacho kilikuwa kinawaka moto. Akalaza bavu zake, na huku alikuwa na matumaini kwamba mgeni wake alikuwa kwenye hali nzuri na kesho atakuwa safi kabisa. Muda huo Bosco anaochapa usingizi ndio muda ambao Nzera yeye alianza safari yake ya dimbwi la fikra. Alikuwa na mawazo mengi kweli kweli binti wa kuitwa Nzera. Alikumbuka mambo mengi sana, hasa mwanzo wa safari ile ya kuelekea kwenye viunga vya msitu wa Balungu kutafuta mali. Lakini pia alikumbuka vizuri ule wakati wa wao kupotezana na kila mtu alikuwa anakufa kivyake. Safari ilikuwa ni ndefu mno. Safari ilikuwa ni ya kusaka utajiri huko misituni. Kumbukumbu zake Nzera za kuumiza mtima hazikuishia hapo tu, bali alikumbuka vizuri maisha ambayo alikuwa ameyaishi chini ya Malkia Sierra tangu enzi za uzima wake mpaka pale ambapo alikumbwa na ugonjwa wa ajabu. Kwa namna ambavyo alikuwa anamuona Malkia katika fikra, alivuta picha na kuona ni mwanamke asiyestahili kabisa kuishi msituni. Kwa hivyo sasa alikuwa anawaza na kuwazua na kuona kwamba atashiriki katika harakati za kuhakikisha anarejea tena Dar es Salaam. Lakini pia alikwenda mbali zaidi kutafakari itakuwa vipi pindi atakaposhiriki kufanya jambo hilo, hali ya kuwa watu wa himaya ile wanaonyesha hali ya kumpenda na kumthamini Malkia Sierra. Nzera mara baada ya kutafakari kwa kina jambo hilo akahisi ni dhuluma ambayo itakuwa imetendeka endapo kama atafanikiwa kuhakikisha Malkia Sierra anarejea jijini Dar es Salaam alikotokea. Kwa sasa akajikuta akiwa anabaki kati kwa kati. Alikuwa anawaza tu afanye kitu gani. Aliona sasa hilo ni bora kuliko hili, lakini pia kuna muda aliona lile ni bora kuliko hili. Mawazo hayo yalikuwa yanazunguka kwenye kichwa chake muda wote. Mwisho wa siku alihisi usingizi ulikuwa unamnyemelea. Hakuweza kabisa kukinzana nao, isipokuwa alisogea pale ambapo alikuwa ameshaandaliwa kwa ajili ya kulala, naye akawa ameanza safari yake rasmi kabisa kukaribisha usingizi mnono, na huku akili yake alikuwa anaonyesha kugubikwa na mawazo tele. Tukirejea sasa huku upande wa pili katika askari wale waliokuwa wanaongozwa na askari Sonko kutoka kwenye himaya ya Chifu Gato Lundu, wao bwana, safari ilikuwa imeshaanza na ilikuwa inaendelea. Askari Sonko ndiye ambaye alikuwa ni mstari wa mbele kabisa kuongoza jeshi lile kwenda kuvamia kule kwenye himaya ya Malkia Sierra. Walivuka mabonde, walipanda na kushuka milima. Usiku kwa usiku walikuwa wanatembea, huku kila mtu mkononi mwake alikuwa ameshika kiginja cha moto sambamba na silaha zao. Walikuwa wanaonekana kuwa tayari kwa lolote, kwa chochote kile ambacho kitatokea mbele yao. Walikuwa na husudu sana vita. Kwa sasa lengo lao lilikuwa ni lazima tulitimie kwa vyovyote vile. Walikuwa wanaamini kabisa kwamba watafanikiwa kumchukua Nzera na kisha kumpeleka kwa mteule mwana wa Chifu Gato. Mwendo waliokuwa wanautumia kutembea ulikuwa ni mwendo wa mbio zile za polepole. Hakuna ambaye alikuwa anathubutu kusimama. Basi katika mazingira ambayo hawakuweza kabisa kutarajia, ghafla walishtuka kweli kweli kuona mtu alikuwa ameanguka mbele yao.
Na punde si punde ule mtu ambaye alikuwa anaonekana alikuwa anakimbizwa alinyanyuka na kisha kuendelea kutimua mbio, ikiwa muda huo Sonko alisimamisha msafara. Askari hao walitia amri. Huyu ni nani tena? Punde si punde askari mmoja akauliza vile swali kwa hasira, lakini hakuna hata mmoja aliyemjibu. Zaidi kila mmoja macho yake alitazama mbele kule ambako alikuwa anakimbilia yule mtu. Muda mfupi baadaye askari mwingine alihoji pia, huku shaka yake ilikuwa juu ya mtu yule. Alikuwa anahisi huyo mtu alikuwa ni Shushu ambaye amekwenda sasa kupeleka taarifa kuhusu ujio wao. Kwa maana hiyo, kama itakuwa ni kweli huyo mtu alikuwa ni Shushushu, basi kuna uwezekano mkubwa wa wao kumkosa Nzela, kwa sababu watakuwa wameshapata taarifa ya ujio wao, hasa lengo na dhumuni lao kubwa. Mawazo hayo yalimwingia akilini kiongozi Sonko ambaye ndiye alikuwa ni mkuu wa msafara huo. Alichozungumza askari huyo alikiafiki vizuri, kwa hivyo basi akawa ameamua kutoa amri ya kumfuata huyo mtu ammalize kabisa kabla safari yake haijafika kule ambako alikuwa anaendelea, ndipo nao waendelee na safari yao. Kupitia hilo sasa ilibidi watupe viginja vyao vya moto. Sasa safari ilikuwa ni moja tu ambayo nayo ilikuwa ni kufuata mtu yule ambaye alikuwa anamuhisi kwamba alikuwa ni mpelelezi ambaye yupo kwenye harakati za kutaka kuharibia mkakati wao wa kumbeba Nzela. Ilikuwa ni pata shika nguo kuchanika. Varangati la aina yake lilikuwa limechukua nafasi. Mtu yule alikuwa anaonekana kukimbia kwa juhudi zake zote. Kuna wakati alikuwa anakimbia na kuanguka chini, lakini alikuwa anasimama kidete na safari ilikuwa inazidi kuendelea. Wakati huo huku nyuma jeshi kutoka kwenye kijiji cha Londo ambalo lilikuwa linaongozwa na askari Sonko lilikuwa linaonekana nyuma likiwa linafuata kwa kasi ya ajabu na kumfanya jamaa hisi kifo kiko karibu yake. Kwa sasa alikuwa anaamini fika kabisa kwamba juhudi ya mbio zake ndio itamweka mahali salama. Na punde si punde alikoswa mishale ya ubavuni, lakini pia kabla hajakaa sawa mkuki nao ulipita kando ya kichwa chake kwa kasi ya ajabu, alimanusura ubomoe kabisa kichwa chake. Kiwewe cha kukoswa kosa mashambulizi hayo mawili mfululizo kiliweza kumfanya huyo mtu kuweweseka kweli kweli na kuanguka chini. Ikiwa muda huo huo pia tayari jeshi hilo kutokea Lundu likiongozwa na askari Sonko lilikuwa limeshamkaribia hapo hapo ambapo alikuwa ameangukia yeye. Aliomba msamaha asiuliwe, lakini lugha ambayo alikuwa anazungumza ili watupa mkono wake na Sonko na askari wake abadani hawakujua kabisa kile ambacho alikuwa anazungumza huyo mtu, zaidi ya kuishia tu kuona ishara tu ya mikono yake ambayo ilikuwa inaonyesha dhahiri shairi kabisa kwamba huyo mtu alikuwa anaomba msamaha. Nipatie upanga wako, alikuwa anazungumza baada ya askari Sonko, na huku alikuwa anamtazama kwa macho ya hasira huyo mtu. Alikuwa anaomba upanga kwa mmoja kati ya askari wake ili kusudi amalize kazi rasmi ya kumfyeka mtu huyo. Upesi upesi alikabidhiwa upanga, aliupokea kwa mikono miwili, na huku alikuwa anatarajia kufanya unyama kwa mtu huyo ambaye hakuwa anamtambua kabisa alikuwa ni nani haswa na ni wapi ambako alikuwa ametokea pia. Tukielekea sasa upande wa pili, nako Dr. Tambwe alishtuka kweli kweli mara baada ya kutomwona Jeff ndani ya chumba kile ambacho huwa analala siku zote. Hakutaka kabisa kuamini kirahisi kwamba Jeff alikuwa ameshirikiana na binti yule kutoroka. Alimsaka karibia kila engo ya chumba kile, lakini hata hivyo hakufanikiwa kabisa kumuona. Hakuishia kumtafuta kwenye chumba hicho tu, bali alitoka na kwenda kumtafuta chumba kingine, na huku katika moyo wake alikuwa na taharuki ya aina yake, kwa sababu alishaamini fika kabisa kwamba kupitia watu wale wawili, yani Nzera pamoja na Jeff, basi wanakwenda kutengeneza kiasi kikubwa sana cha pesa, kwa sababu wao ndio wanafahamu chimbo halisi ambalo watu wanaishi na watakwenda kutengeneza pesa nyingi sana kutumia damu zao. Hivyo basi aliwaza kama watakuwa wameamua kutoroka, basi itakuwa ni hasara kubwa sana katika upande wake, kwa sababu tayari uhakika wa kupata manesi walikuwa nao. Vile vile hawatakuwa na uhuru wa kwenda kuleta watu jijini kwa sababu ya machafuko ambayo yalikuwa yametokea tangu kuzuke kwa balaa lile katika hospitali ya Amana, jambo ambalo limepelekea nchi yote kutikisika. Kila ambaye alikuwa amesikia taarifa hiyo akawa amepigwa na bumbuazi ya aina yake. Hali hiyo tata ikamfanya Dr. Tambwe kuhisi mwili wake ulikuwa na kwenda kufa ganzi. Alikuwa anawaza pia kwamba atamwambia nini tajiri mwenzake Bwana Taita Bonge, kwa sababu tayari alikuwa ameshamhakikisha kwamba kila kitu kilikuwa kinakwenda sawia, na hiyo ndiyo sababu ambayo ilikuwa imepelekea Taita Bonge kuweza kusuka mipango mbalimbali ambayo itaweza kurahisisha kazi yao. Lakini sasa wakati Dr. Tambwe yuko kwenye hali kama hiyo ya taharuki na sintofahamu kubwa kuhusu Nzera pamoja na Jeff, Mara ghafla akawekewa mtutu wa bunduki kichogoni na kisha kuamrishwa anyoshe mikono yake juu. Kwa maana hiyo ni kwamba Dr. Tambwe alikuwa chini ya ulinzi. Dr. Tambwe ni kweli kabisa alitia amri hiyo ambayo alikuwa ameamrishwa kwamba anyoshe mikono yake juu, asitikisike kabisa kiungo chochote kile. Kitendo hicho kilimfanya hofu ya usalama wake. Kwa sasa hofu kubwa ilitawala katika moyo wake, kwa sababu hakuwa na ujanja mwingine wa kujitetea zaidi ya kutetemeka mwili mzima tu. Wakati huo huo pia haja zake ndogo zilikuwa zinamshuka bila yeye mwenyewe kutarajia. Wakati Dr. Tambwe yuko katika hali kama hiyo, ghafla mtu huyo ambaye alikuwa amemweka chini ya ulinzi alimsikia alikuwa anaungua kicheko sababu na kutoa mtutu wa bunduki kwenye kichwa chake. Upesi upesi Dr. Tambwe alimgeukia na kukutana na uso wa Jeff kwamba ndiye ambaye alikuwa amemweka chini ya ulinzi, akifanya hivyo kama vile utani. Unajua kijana mjinga sana wewe, alikuwa anazungumza pale Dr. Tambwe, na huku alikuwa anaanza kukushusha pumzi ndefu. Bado Jeff alikuwa anaendelea tu kucheka. Safari hii alikuwa anafanya kama anapiga risasi, lakini hata hivyo hakuna chochote ambacho kilikuwa kinatoka kwa sababu ile bunduki haikuwa na risasi ndani yake hata moja. Ndipo sasa mara baada ya kumaliza kufanya kitendo hicho, alikatisha kicheko ambacho alikuwa anacheka na kisha alizungumza. Wewe ni mwoga sana wewe. Yaani muonekano wako na vile ambavyo unatisha uendani kabisa na hiki kitu ambacho umefanya hapa. Yaani kuwekwa chini ya ulinzi na kuwekewa mtutu wa bunduki kichwani tayari umeshajikojolea. Sasa kwa hali kama hii kweli utaweza kufanikisha lengo mzee? Maana sijategemea kabisa kama wewe ni mwoga kiasi kama hiki. Alikuwa anazungumza pale Jeff. Mimi ni mmoja kati ya binadamu wenye roho mbaya sana hapa duniani. Kwa sasa haya unayozungumza hapa ni propaganda tu ya kutaka kujiona wewe ni bora kuliko mimi. Alikuwa anajibu vile Dr. Tambwe sambamba na kumrushia ngumi Jeff, lakini hata hivyo Jeff aliiona ngumi hiyo. Upesi upesi aliinama kuikwepa na ikapita juu. Punde sepunde akajibu pigo, na hivi vile vile Dr. Tambwe alifanikiwa kuiona ngumi ya Jeff ambayo alikuwa anairusha kwa nguvu, alikwepa pia. Ndipo sasa patashika ilipozuka, wanaume hawa wawili walizichapa kafu kafu kabisa. Kila mtu alikuwa anaonyesha ujuzi wake kurusha makonde. Jeff alikuwa anapima uwezo wa Dr. Tambwe, lakini pia Dr. Tambwe yeye ilibidi ajitahidi asipigwe na Jeff ili kusudi jamaa endelee kumpatia heshima yake hapa kwenye himaya kama ambavyo alikuwa anampatia mwanzo, na hata nje ya himaya pia, hasa hasa huko kwenye safari yao ya kuelekea kuvuna damu kwa jamii ya watu pori. Maumbo yao, urefu pamoja na aina ya miili yao iliyokuwa imejengeka kimazoezi ilitosha kabisa kupelekea mapambano kuwa makali sana. Hakuna alionekana mlegevu, lakini mwisho wa siku Dr. Tambwe alianza kutawala dimba mara baada kumtonesha jeraha Jeff. Sasa Jeff hakuwa na ujanja tena, alipigika mno na huku alikuwa anaomba mpambano ufe haraka sana iwezekanavyo. Dr. Tambwe alikubali kumwacha, alisitisha kichapo ingawaje hakusita kumpatia hongera sambamba na kukubali uwezo ambao alikuwa ameonyesha. Kwa sasa aliona kwamba uwezo wake yeye Jeff pamoja na uwezo wa Junior utasaidia Fika katika kwenda kufanya kazi kwa nyepesi. Uko vizuri sana, hongera bwana. Nashukuru, alijibu vile Jeff, na huku alikuwa anaugulia maumivu ndani kwa ndani. Lakini kuna jambo ambalo naona haliko sawa. Jambo gani hilo, Dr. Tambwe? Yule binti ambaye walikuwa naye pamoja ameamua kutoroka. Hata hivyo mwanzo nilikuwa nafikiria wewe ndio umekula njama naye, kwa hivyo mmetoroka. Lakini sasa naamini kwamba malengo yake na yako wewe ni tofauti kabisa. Unasema kwamba Nzera ameamua kutoroka? Dr. Tambwe alipigwa na butwa kusikia habari hiyo. Hakuamini kabisa kama kweli Nzera eti alikuwa ameamua kuchukua maamuzi hayo magumu. Alijinamia na huku alikuwa anaonekana kufikiria jambo hili na lile, lakini mwisho wa siku alinyanyua uso wake na kisha kuzungumza. Hata hivyo hakuna chochote ambacho kimeharibika mzee. Na kwa namna vile ambavyo najua huo msitu, sidhani kabisa kama atafanikiwa kufika kokote kule. Msitu huu una watu pori wengi sana. Ni binadamu wa kushangaza sana. Yaani kama wewe utakuwa sio jamii yao, basi wanakuhesabia kama adui na wanaweza kufa waziwazi kabisa. Kwa hivyo nataka kusema kwamba hataweza kufika kokote, kwa sababu hofu yangu ni yeye kuvujisha kile ambacho amekiona kwenye himaya yangu hapa. Alikuwa anauliza pale swali Dr. Tambwe, na huku alikuwa ameingiwa na mashaka, Lakini Jeff alikuwa anaendelea kumhakikisha kwamba abadan Nzela hatoweza kabisa kufika mbali. Endapo kama hatonaswa na jamii ya watu pori, basi hata viumbe wakali hususan wanyamapori wataweza kumgeuza kitoweo. Wakati wawili hawa wanaendelea kuzungumza hili na lile, mara ghafla yule askari ambaye alikuwa ameshiriki kwenda kumfukuzia Nzela kwa msituni aliingia ndani ya ngome hii, na huku alikuwa pupa kweli kweli. Macho ya Dr. Tambwe pamoja na Jeff yakamtazama kwa mashaka. Vipi tena, kuna shida gani? Dr. Tambwe alikuwa anamuuliza vile swali mtu wake kwa sauti ya juu. Bosi, tumejaribu sana kumfukuzia yule binti, lakini hatujafanikiwa kumpata japokuwa tulimuona. Alikuwa anajibu vile jamaa huyu, na huku alikuwa na hema haraka haraka. Tambwe akamtazama Jeff kwanza na kisha akarudia tena kuuliza, ni kitu gani ambacho kimewakwamisha kumleta ili hali mlifanikiwa kabisa kumuona kama ambavyo nazungumza hapa? Ina maana kwamba mlishindwa hata kumlamba risasi ya miguuni? Uzembe gani mnafanya huu? Mbona mnakuwa wasenge kiasi kama hiki? Jeff, hivi naelewa kweli ni kitu gani ambacho anazungumza huyu mshenzi hapa? Alikuwa anang'aka vile kweli kweli Dr. Tambwe akionyesha kuchukizwa na taarifa hiyo ambayo alikuwa ameletewa na kijana huyo. Ndipo sasa bila kupoteza muda alishuka bastora na kisha kumnyoshia. Hufai kabisa kuendelea kufanya kazi na mimi hapa. Ni bora ungenyamaza kimya tu kuliko kuzungumza ujinga kama huu. Zawadi yako sasa ni mauti. Alikuwa anazungumza vile Dr. Tambwe. Mara baada ya kumaliza kuzungumza hivyo sasa alimpiga risasi ya kifuani. Jamaa akawa ameaga dunia kwa namna kama hiyo. Mlio wa risasi ulipelekea kuwashtua watu wake wengine ambao walikuwa wameuchapa usingizi muda huo. Hofu iliwajaa na kila mtu alionekana kuishika vizuri silaha yake akiwa tayari kwa ajili ya pambano. Lakini pia walikuwa wanajiuliza kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, ni nani ambaye alikuwa amevamia kambi? Basi wakati hali hiyo inajiri kwenye kambi hiyo, vijana wa Dr. Tambwe akiwa katika hali ya umakini wa hali ya juu, ili hali Dr. Tambwe mwenyewe naye akipokea pongezi kwa Jeff juu ya maamuzi ya kumuua kabisa mtu wake aliyeleta habari hiyo batili. Tukielekea sasa upande wa pili huku msituni, nako mambo yalikuwa sio mambo. Tayari askari yule Sonko alikuwa ameshaushika upanga wake, na kilichokuwa kimesalia pale ilikuwa ni kummaliza tu huyo mtu ambaye walikuwa nadhani ya kwamba alikuwa ni shushushu ambaye alikuwa anawafuatilia. Kwa sasa alishusha upanga ule kwa nguvu zake zote ili kusudi amalize kazi. Ajabu ni kwamba akajikuta alikuwa anachoma vazi ambalo halikuwa na mwili. Alistaajabu kweli kweli askari huyu Sonko. Alinyanyua juu upanga wake na kisha alipata kuona namna ambavyo vazi hilo lilikuwa linaning'inia huku mwili wake usionekane kabisa. Vipi tena, imekuwaje hapa? Askari mmoja alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anastaajabu hicho ambacho alikuwa amekiona. Tumekutana na mzimu ama namna gani? Askari wa pili alikuwa anauliza vile swali ili hali huku alikuwa na mashaka. Askari Sonko hakuzungumza kitu chochote. Bado alikuwa anastaajabu kile ambacho kilikuwa kimetokea na alikuwa anajiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Kuna muda alikuwa anahisi labda ilikuwa ni ndoto alikuwa anaota, kwa sababu hicho ambacho kilikuwa kimetokea mbele yake hajawahi kabisa kukutana nacho katika maisha yake yote, au hata kusimuliwa tu hajawahi. Chifu Zuma ndiye ambaye alikuwa amenusurika kifo dhidi ya Sonko. Alipotea katika mazingira ya kutatanisha mara baada ya kugusa ilizi ambayo alikuwa ameifunga kwenye bega la mkono wake wa kushoto. Hata yeye Chifu Zuma hakuamini kabisa kama kweli alikuwa ameponyoka kwenye kifo. Mazingira ambayo alikuwa amejikuta yuko ilikuwa ni tofauti na yale ambayo alikuwa amesimama mwanzo. Mbali zaidi ya kujua kabisa hata kile ambacho kilikuwa kimemtoa mahali pale, wala ni wakati gani alikuwa ametoka mahali pale, isipokuwa kufumba na kufumbua tu alikuwa amejikuta yuko sehemu tofauti na ile ya mwanzo, ingawa alikuwa uchi wa mnyama. Sio bure kabisa hii. Hii itakuwa ni kazi yake mtaalamu wa mzee Bambidu. Hakika kabisa huyu mganga ni hatari sana. Sasa ninaamini kabisa malkia wangu wa dama rasmi kabisa na kwenda kupona tatizo lake ambalo lilikuwa linamsumbua kwa muda mrefu. Alikuwa anazungumza vile mwenyewe Chifu Zuma, na huku alikuwa anaachia tabasamu nzito. Alikuwa anamsifia kede kede mtaalamu yule ambaye alikuwa anaamini kabisa hata uwezekano wa mkewe kupona tena kwa 100%. Hivyo basi alikuwa anazidi kusonga mbele na huku alikuwa uchi vile vile. Jambo hilo abadan halikumpatia tabu, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anayemuona usiku ule eti kiasi cha kumfanya aone aibu ya kuwa uchi. Alikuwa anasonga mbele tu kwa mwendo wa kukimbia na huku moyoni alikuwa na amani tele. Hivyo hivyo pia katika upande wa askari Sonko na watu wake walikuwa wanaendelea tu na safari yao ya kumfuata Nzera, wakati katika mioyo yao walikuwa wanatambua fika kwamba watakumbana na upinzani mkali kweli kweli kutoka kwa jeshi la himaya ile. Walijua kabisa kwamba mtu wa taarifa atakuwa ni yule mtu ambaye amewapotea katika mazingira ya kutatanisha. Wasijua kabisa kwamba mtu yule hahusiki kabisa na ngome ya Malkia Sierra, bali yule ambaye alikuwa anataka kumuua na kuhisi kwamba alikuwa ni mpelelezi alikuwa ni Chifu Zuma ambaye anamiliki ngome na alikuwa anaongoza mamia ya watu. Katika pitapita zao za hapa na pale, wao wakiwa na jambo lao, hali ya kuwa Chifu Zuma naye akiwa na jambo lake, ndiyo iliwafanya wakumbane. Tukielekea sasa upande wa pili, ikiwa bado ni nyakati za usiku, giza likiwa bado linaendelea kutamaraki. Watu mbalimbali wameuchapa usingizi huku wakigubikwa na njozi mbalimbali za kutisha na kufurahisha. Tukielekea upande wa pili sasa, hatimaye Komando Martini mara baada ya mwendo mrefu alianza kuingia katika viunga vya msitu ule wa ngome ya Dr. Tambwe, na kabla hajazama ndani zaidi, ghafla pikipiki yake ilizima. Alijaribu sana kuiwasha lakini katu haikuweza kabisa kuwaka. Alijaribu tena na tena, lakini bado mambo yalikuwa ni vile vile. Ikiwa sasa muda ule ule wakati anawaza kipi cha kufanya, kwa mbali likaonekana kundi la watu wafupi lilikuwa linakuja pale ambapo alikuwa amesimama. Alishtuka kweli kweli Komando Martini, akajiandaa kukabiliana na wanadamu wale wafupi ambao walikuwa ni wengi mno, na hiyo ilikuwa ni safari yao ya kuhama makazi mara baada ya kupoteza askari wao na mfarume wao. Kama ambavyo tuliweza kuona, walikuwa na hama mara baada ya kuwamaliza wazee wote katika kijiji kile. Ni kitu gani tena hiki, mbona nakuwa sielewi? Komando Martini alikuwa anajiuliza vile maswali kwa mashaka makubwa kweli kweli, na huku alikuwa anapiga kiki pikipiki yake ambayo ilikuwa imezima tu ghafla, nayo abadani haikuweza kabisa kuwaka, na ni kama plug ilikuwa imeshindwa kunasa moto. Alikereka kweli kweli Komando Martini. Alikuwa anafanya hivyo kuwasha pikipiki yake na huku upanga wake ulikuwa karibu yake sentimita ndogo tu. Kitendo hicho ilikuwa ni ishara tosha kabisa kwamba chochote kitakachotokea pale atakuwa tayari kwa ajili ya kukabiliana nacho. Katika moyo wake alikuwa na machaguo mawili tofauti. Chaguo nambari moja ilikuwa ni kuondoka mahali pale na kuendelea tu na safari yake kama pikipiki yake itakubali kuwaka. Lakini pili, chaguo nambari mbili ilikuwa ni kupambana na vijitu vile vifupi vyote kama itatokea wameanzisha vurugu dhidi yake. Hatimaye sasa chombo kilikubali kuwaka. Alivuta lesi mbili tatu, taa nayo ikamulika kwa nguvu na kupelekea kuwaona wale watu wafupi kwa uzuri zaidi. Akadandia juu kwa mara nyingine tena na akavuta lesi, na huku alikuwa anaanza kwa kushusha pumzi ndefu. Na punde si punde alisikia mbiu ilikuwa inapulizwa, na mara moja kiongozi wa msafara ule wa watu wafupi alitoa ishara ya kuwataka wenzake wasimame, nao walifanya vile, walitii amri ya kiongozi wao. Mara baada ya hapo sasa kiongozi yule alizipiga hatua kuelekea pale ambapo alikuwepo Komando Martini, ambaye naye tayari alikuwa juu kwenye pikipiki yake, na huku alikuwa anafikiria jinsi ya kupenya kwenye wale umati wa watu wafupi ambao walikuwa wanaona mbele yake. Alichokuwa anafikiria zaidi Komando Martini ilikuwa ni unyama, yani kupita kwa kasi ya ajabu bila kujali madhara makubwa ambayo atawasababishia mbele wale. Lakini ujio wa huyu mtu ambaye alikuwa anaonekana na kiongozi ulimfanya kuanza jambo jingine kabisa. Aliwaanza jambo gani ambalo huyu mtu alikuwa amelifuata kwake? Hatimaye sasa alimkaribia, alinyanyua uso wake kumtazama usoni, na huku alikuwa anamzunguka Komando Martini pale ambapo alikuwa amesimama. Alifanya hivyo mara tatu mfululizo. Mwisho wa siku alisimama, alitoa mbiu yake katika mdomo wake na kisha alipuliza kwa nguvu zote, ikiwa kama ishara ya kuwataka wenzake waendelee na safari yao. Mbiu ile ilikuwa na sauti kubwa, lakini pia mtu huyo ambaye alikuwa anapuliza alikuwa ni mwenye pumzi nyingi. Kwa sasa aliweza kupelekea sauti ile kusikika eneo kubwa kutokea hapo ambapo alikuwa amesimama, lakini pia ilimpatia tabu Komando Martini kwa namna ambavyo sauti ile ilikuwa ikiguta kwenye ngoma za masikio yake. Watu wale wafupi walimpita na kisha kuondoka zao. Huku nyuma Komando Martini alibaki katika hali ya mshangao mkubwa kwelikweli na taharuki ya aina yake katika moyo wake. Watu wale wafupi walikuwa na mshangao vibaya mno, lakini yote kwa yote aliachana nao. Aliendelea tu na safari yake ya kwenda kuvamia kwenye ngome ile ya Dr. Tambwe.
Aliendesha pikipiki kwa kasi sana Komando Martini. Ngurumo ya pikipiki ile ilikuwa nasikika eneo kubwa, hasa pale ambapo alikuwa anapanda milima. Ilikuwa ni nadra sana watu wa ngome ya Dr. Tambwe kutumia usafiri wa pikipiki kuwasili kwenye viunga vya ngome yao, na hata siku moja walikuwa hawajawahi kabisa kusikia milio ya pikipiki. Kwa sasa jambo hilo lilipotokea lilimshtua kweli kweli Dr. Tambwe. Ilikuwa ni mara baada ya kusikia pikipiki ilikuwa inalalamika kweli kweli, na huku kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele ndivyo sauti ile ilikuwa inazidi kusikika kwa ukaribu zaidi. Hofu ilikuwa inazidi kumjaa Dr. Tambwe. Machali akaanza kumcheza. Abadani hakutaka kabisa kuamini kwamba ni mtu wa kawaida ndiye ambaye alikuwa anajiongea kwenye viunga vyao. Aliingia chumbani upesi. Muda mfupi baadaye alitoka na huku alikuwa amevaa koti kubwa na buti kubwa la kikomando. Akapitiliza mpaka nje ambako huko alipata kuwaona vijana wake walikuwa tayari kwa ajili ya chochote kile ambacho kinaweza kutokea mbele yao, hasa hasa kumkabili adui. Aliwaita vijana wawili nao upesi walitii wito huo. Nafikiri kwamba hata nyinyi hii sauti mnaisikia vizuri kabisa jamani, alikuwa anazungumza pale Dr. Tambwe. Ndio, ni kweli kabisa bosi, tunaisikia. Vijana watu waliitikia vile. Mbavuni mwao walikuwa wamejitwika bunduki nzito za kivita. Safi, naona mpo makini. Sitaki kabisa kuamini kwamba Taita Bonge ndio anakuja kwa usafiri wa pikipiki leo. Nendeni mkamuwahi huyo fala. Najua kwa vyovyote vile atakuwa ni adui yetu tu. Na tena machali ananicheza na hisi atakuwa ni Komando Martini ameamua kurejea tena hapa. Na kama atakuwa ndio yeye, basi sisi sote ni wazi kabisa kwamba tuko hatarini. Alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya juu kabisa, na huku alikuwa na hema haraka haraka. Dr. Tambwe alikuwa amepaniki kweli kweli, kwa sababu alikuwa anajua fika mambo gani yanaweza kutokea pindi Komando Martini atakaporejea tena hapa kwenye ngome yao. Alikuwa anajua kabisa kwamba atakuwa amerejea kwa dhumuni la kulipiza kisasi juu ya yale yote ambayo walikuwa wamewahi kumtendea wakati ule ambapo alikuwa amemteka. Lakini pia sio kulipiza kisasi tu, isipokuwa Dr. Tambwe alifikiria zaidi kwamba huo ndio utakuwa na mwisho wa biashara yao ambayo imekuwa ikiwaingizia pesa nyingi mno, na hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilipelekea kwa kutuma vijana wakamwangalia mtu yule ambaye alikuwa anakuja na pikipiki, ili kama watakuta ni Komando Martini basi wammalize mapema kabisa, wahakikishe afike kwenye ngome yao. Basi ndani ya karandinga vijana wanne walizama haraka sana, wawili walisimama nyuma na huku wengine wawili walioongezeka walikaa mbele. Dereva aliwasha gari hilo na kisha kwa mbwembwe na vuruga za aina yake akakunja kona, akarejea nyuma. Alipopata nafasi akaliondosha gari kwa kasi kweli kweli. Wakati huo huo Komando Martini alikuwa anaonekana kusimama. Mbele yake kulikuwa na njia mbili. Njia moja ilikuwa inaelekea upande wa kushoto, lakini njia ya pili ilikuwa inaelekea upande wa kulia. Alikuwa anajiuliza swali Komando Martini, na huku alikuwa anatazama kulia na kushoto. Njia hizo zote mbili ambazo alikuwa ameziona zilikuwa zinamchanganya mno. Hakuwa na chaguo halisi kwa sababu bado hakujua ni njia gani ambayo itamfikisha kwenye ngome ya Dr. Tambwe. Lakini wakati Komando Martini anaendelea tu kufikiria, mara ghafla lile gari la vijana wa Dr. Tambwe likamuibukia pale pale ambapo alikuwa amesimama. Muda ule ule Komando Martini alivuta lesi, akaingiza gia nambari 1 na kisha akaipa nambari 2, akachanja mbuga. Aliamua kunyosha njia ile ya kulia, huku nyuma alikuwa anafuatwa na gari lile la vijana wa Dr. Tambwe. Aliiumbisha huku na kule, ikiwa kama mbinu ya kukwepa risasi ambazo alikuwa anashambuliwa huku nyuma na wale vijana. Msitu huu sasa ulitawala milindimo ya risasi zile za bunduki za kivita. Kile ambacho alikuwa anafanya Komando Martini Joakim anakumbuka amewahi kufanya wakati ule ambapo alikia Khartoum vitani Sudani, akiwa kama mmoja wa wanajeshi walioteuliwa kwenda huko. Kwa sasa leo hii anakumbana nacho kwa mara nyingine tena, mara baada ya kupita miaka mingi. Hakikuwa ni kitu kigeni kabisa katika upande wake, na tena uzuri zaidi waliokuwa na msakama aliwagundua wazi kabisa kwamba hawana shabaha vizuri, kwa sababu licha ya kupiga risasi nyingi mfululizo, wala hakukuwa na risasi hata moja ambayo ilikuwa imefanikiwa kumcharaza eneo lolote katika mwili wake, wala kugusa chombo chake cha usafiri pia. Ilikuwa ni patashika nguo kuchanika. Mambo yalikuwa sio mambo huko msituni. Eneo lile lililokuwa na wazi wa kupita chombo kikubwa cha usafiri, Komando Martini alikuwa anapita tu, na kwa wale watu wa Dr. Tambwe alikuwa anaonekana nyuma kumfuata. Tukielekea sasa upande wa pili nako huko Dar es Salaam Tanzania.
Lile sokomoko kati ya Junior pamoja na jeshi la polisi ambalo hili lilikuwa linafanya msako wa kubaini watu waliofanya uhalifu wa kutoweka na wauguzi katika hospitali ile ya Amana, hatimaye lilikuwa limekwisha. Gari lao akina Junior lilikuwa katika hali mbaya kweli kweli, lakini pia vijana wenzake wawili walikuwa wamepoteza maisha. Alikuwa amebaki Benja tu na wale mabinti wawili. Wengine walioambatana nao wote walikuwa wamepoteza maisha kwa kupigwa risasi pindi mashambulizi yalipokuwa yanaendelea. Kazi imekwisha tayari, Junior. Wakati Junior anapambana kuliwasha gari lake ili kusudi aendelee na safari, alisikia sauti ilikuwa inamwambia vile maneno hayo sambamba na kumpigia makofi ambayo Junior hakujua kama yalikuwa ni makofi ya pongezi ama yalikuwa ni makofi ya kejeli. Ilibidi sasa achungulie nyuma kumtazama mtu huyu ambaye alikuwa anampigia makofi. Ajabu ni kwamba alikuta mtu huyu alikuwa amevaa mavazi ya kiaskari mpaka kofia. Mkononi mwake alikuwa ameshika bastora. Alivua kofia yake na kisha akamsogelea karibia kabisa Junior. Naitwa Choro, kamanda bandia ambaye anafanya kazi bega kwa bega na Dr. Tambwe. Nimetoa msaada kwa nguvu zangu zote kuhakikisha kwamba mpango wenu unakwenda fresh. Alikuwa anazungumza pale askari huyu ambaye alijitambulisha kwa jina la Afande Choro. Junior alishusha pumzi ndefu na huku alikuwa anaendelea kumtazama askari huyo kwa jicho la walakini. Muda ule ule Choro aliendelea kuzungumza. Nafikiri kwamba utaona jinsi kazi ilivyokuwa rahisi upande wako. Mimi ndiye ambaye nilikuwa muhimili mkubwa sana kuhakikisha mnakuwa salama wewe pamoja na hao mateka. Alikuwa anazungumza vile Afande Choro na kisha kucheka kidogo. Lilikuwa ni cheko la madaha na kisha mara baada ya kucheka aliendelea kuzungumza. Na usingefanikiwa kabisa kwenye mpango wako Junior bila kuweka nguvu zangu mimi. Unataka kumaanisha kwamba wewe ndiye ambaye umemuua mmoja baada ya mwingine hapa? Alikuwa anauliza pale swali Junior kwa taharuki. Ndio Junior. Choro alikuwa anajibu vile, ikiwa muda ule ule pia gari jingine lilikuwa linaonekana kuwasili mahali pale walipokuwa wamesimama. Taita Bonge huyo naye ameingia. Alizungumza pale Choro punde tu mara baada ya kuliona gari la Taita Bonge, nalo liliposimama kioo cha pembeni chenye tinted kilishushwa. Ni kweli kabisa alikuwa ni Taita Bonge. Uso wake uliosheheni tabasamu bashasha ulionekana. Alitoa amri mabinti wale waingizwe kwenye gari lake ambalo yeye ndio alikuwa anaendesha. Junior akafanya kama vile ambavyo Taita Bonge alikuwa amezungumza. Na muda ule ule sasa Taita Bonge akasikika alikuwa anampatia sifa kedekede ya Afande Choro kwa kazi nzuri ambayo alikuwa ameifanya. Nahitaji malipo yangu sasa Taita Bonge, na sio kunipatia pongezi za mdomo tu. Alikuwa anazungumza pale Kamanda Choro. Pale pale sasa Taita Bonge alichomoa bastola yake na kumimina risasi kumwelekezea Kamanda Choro, naye akatulia tuli kabisa. Mshahara wa kazi kubwa ambayo alikuwa ameifanya kumsaidia Dr. Tambwe pamoja na watu wake dhidi ya askari wa jeshi la polisi unakuwa ni umauti kama hivi. Sasa Taita Bonge anamwamrisha dereva wake waondoke mahali hapo haraka sana iwezekanavyo, naye alifanya kama vile. Aliondosha gari kwa kasi sana. Safari hii ilikuwa ni kuelekea kule kambini ambapo alikuwepo Dr. Tambwe, ili kusudi kesho yake pakisha pambazuka safari ya kuelekea Lundu kwenye kambi ya Chifu Gato ianze, kule kwenye himaya ya Malkia Sierra pia, pamoja na kule kwenye himaya ya Chifu Zuma. Yani kila penye jopo la watu pori wafike kuvuna damu, na huku anashirikiana na Jeff ambaye yeye alikuwa anajua kila kona za watu kule kwenye misitu. Hatimaye sasa mbala mwezi ile ambayo ilikuwa imeandama usiku wote wa manane, usiku wenye hekaheka za hapa na pale, ilianza kupoteza nuru. Ukungu mzito nao ukatanda kwenye miti na kijani kibichi ambacho kiliweza kupelekea kuzaa umande. Ilikuwa ni ishara njema yenye matumaini ya kwamba kulikuwa kumekucha. Alfajiri iliyoje sasa ilianza kuonekana. Sauti za jogoo zilikuwa zinasikika, walikuwa na wika kwa kupokezana, nazo ziliweza kupenyeza vyema kwenye masikio ya wakazi mbalimbali wa ngome zile tofauti tofauti ndani ya misitu ya Balungu. Ngome ya Chifu Gato, ngome ya Chifu Zuma na ngome ile ya Malkia Sierra. Wakazi wa ngome hii ya Malkia Sierra, kila mtu ambaye alikuwa anasikia jogoo lilikuwa linaweka, alikuwa anaamka na huko fikra zake kubwa na shauku kubwa na macho yake ilikuwa ni kutaka kuona malkia wake alikuwa amepona rasmi kama ambavyo alivyokuwa ameaminishwa na mtaalamu Mzee Chombo kwamba pindi alfajiri itakapowadia malkia wao watakuwa amepona ama kutakuwa na taarifa tofauti.
Wakati wakazi wa ngome hiyo wakiwa na shauku ya kutaka kujua hali ya malkia wao iko vipi, alikuwa amepona ama bado hali yake inaendelea kuwa mbaya, na ndiyo sababu ambayo ilikuwa imepelekea wakazi hawa kufurika kwa wingi mahali hapo asubuhi na mapema. Huku upande wa pili nako Nzera aliamka na kujikuta yuko peke yake ndani ya kibanda kile. Hakumuona kabisa mwenyeji wake ambaye alijitambulisha kwamba ni Bosco. Zaidi kile ambacho alikuwa amekiona kando yake ilikuwa ni nyama ambayo ilikuwa imebanikwa. Na alitupia macho yake kutazama huku na kule. Pindi mboni za macho yake zilipotua mlangoni, alipata kuona namna ambavyo ukungu ulivyokuwa umetamalaki kule nje. Alikuwa anajiuliza tu Bosco alikuwa ameelekea wapi? Swali hilo alikuwa anajiuliza Nzera, na huku alikuwa anajivuta kuelekea mlangoni ili kusudi apate kuona nuru vile ambavyo ilikuwa imetawala mara baada ya mateso makali ambayo alikuwa amepitia pindi alipojaribu kutoroka kule kwenye ngome ya Dr. Tambwe. Lakini sasa alijikuta akipata maumivu makali kwenye mguu wake ambao ulikuwa umepitiwa na hasira mbaya za nyoka yule ambaye alikuwa amemkanyaga usiku wa jana. Hata hivyo alijitahidi vile vile tu kwa ugumu ugumu, na huku alikuwa anahisi maumivu makali. Hatimaye sasa Nzera alifanikiwa kufikia ule mlango wa matete ambao ulikuwa umefunguliwa kidogo tu. Aliuvuta na kisha alipata kuiona ile nuru ambayo ilikuwa imegubikwa na hali ya mawingu. Zaidi ya yote, Nzera akajua kabisa kwamba nyumba hiyo ipo katika msitu mnene na wala mwenyeji wake hana jirani yoyote ule. Alikuwa anajiuliza sasa maswali kwamba ataweza vipi kuishi mazingira kama haya peke yake. Lakini kabla hajapata jawabu ya maswali hayo, ghafla kwa mbali alipata kumwona mtu alikuwa anajiongea mahali pale aliposimama. Kulingana na ukungu mwingi ambao ulikuwa umetanda, iliweza kumfanya Nzera kushindwa kumtambua kwa haraka huyo mtu alikuwa ni nani. Lakini kadri vile ambavyo huyo mtu alikuwa anazidi kumkaribia, ndipo alikuwa anazidi kuonekana vizuri. Huyo mtu kichwani mwake alikuwa na nywele nyingi kwelikweli mithili ya mwenda wazimu. Alikuwa amevaa nguo za asili, ngozi ya mnyama aitwaye dubu. Hata hivyo mavazi hayo yalikuwa yanaonekana kulaluka laluka. Hakuwa amevaa viatu miguuni mwake. Alikuwa pekupeku kabisa. Katika mkono wake wa kulia alionekana kushika mkuki, ikiwa pia kwenye bega lake la kushoto alikuwa amebeba joka kubwa lenye urefu na unene. Uzito wa joka hilo uliweza kupelekea kutembea kwa kusota. Nzera alikuwa anamshangaa kweli kweli mtupori huyo. Polepole sasa akarejea nyuma na huku alikuwa na hema haraka haraka. Macho yake nayo yalikuwa yanamtazama huyu mwanaume mwenye mwili mkubwa uliojengeka kimazoezi. Hakuwa anamtambua sura kwa sababu jamaa alikuwa anatembea uso wake alikuwa ameinamisha chini. Lakini mara baada ya kufika kwenye nyumba yake, akamtua chini ule joka na kisha akajinyosha na kuikunja shingo yake kulia na kushoto. Alifanya hivyo pia kiunoni. Mara baada ya kujihakikisha kwamba viungo vyake vyote vilikuwa sawa, aliketi chini, na wakati huo Nzera tayari alikuwa ameshamtambua. Alikuwa ni ule Bosco kipenzi cha Malkia Sierra, ambapo mara ya mwisho anakumbuka vizuri kabisa kwamba alimuona akiwa anapigwa vibaya mno na Jeff. Lakini hata hivyo baadaye hawakujua kabisa ni wapi ambapo alikuwa amekimbilia, kwa sababu alitoweka katika mazingira ya kutatanisha. Licha ya kwamba alikuwa ni mtu mwenye hali mbaya asiyejiweza mara baada ya kupokea kichapo kikali kwa Jeff siku ile ya mvua kubwa. Kwa sasa leo hii Nzera anapata kumwona kwa mara nyingine tena. Zaidi ya yote aliona Bosco alikuwa anaweza kuzungumza, jambo ambalo katika wakati ule hakuwa nalo kabisa. Bosco hakuwa anaweza kuzungumza. Kusema ukweli kabisa, jambo hilo linamfurahisha sana Nzera. Hicho ndicho ambacho alikuwa anahitaji. Kwa sasa ile kiu yake ya kutaka kurejea Dar es Salaam ilipotea. Badala yake akafikiria kumsaidia Bosco ampate kipenzi chake Malkia Sierra. Lakini pia vile vile ahakikishe kwamba Jeff anaferi mpango wake wa kutoweka na mwanamke huyu ambaye Nzera alikuwa anatamani penzi lake na Bosco lirejee kama lilivyokuwa mwanzo, na ikiwezekana warejee tena Dar es Salaam kuendelea na maisha yao kwa mara nyingine tena tangu kupita kwa zaidi ya miaka 20 nyuma. Sasa Nzera alitoka ndani. Uso kwa uso alitazamana na Bosco. Kitendo hicho kilimfurahisha sana Bosco kiasi kwamba aliacha tabasamu, ambapo Nzera naye alijibu tabasamu. Nashukuru sana kwa kuokoa maisha yangu. Kwa sauti ya chini iliyojawa na tabasamu ndani yake, Nzera alitoa shukrani zake za dhati kabisa kwa huyu mwamba Bosco ambaye alikuwa amefanikiwa kuyaokoa maisha yake mara baada ya kugongwa na nyoka jana usiku. Usijali kabisa kuhusu hilo. Ilikuwa ni lazima nikusaidie. Na mimi sikuwa na haja ya kumwacha aendelee kuua wengine, hususan wanyama. Kila kiumbe kilichokatiza kwenye shimo lake kilikuwa kinauliwa.
Lakini leo hii amekufa yeye. Joka la mdimu hilo hapo. Alikuwa anajibu vile Bosco. Muda huo huo sasa Nzera aliyatupa macho yake kumtazama yule joka. Alikuwa ni mkubwa sana kusema kweli. Alikuwa na bali zaidi na kumfikiria Jeff kamwe asingeweza kumbudu joka kama huyo. Lakini pia Nzera akaongeza kuwaza na uwezo kiasi gani ambao Bosco alikuwa ameonyesha kukabiliana na joka kubwa kama hilo. Alikuwa haoni kabisa kama juhudi za Jeff zinakwenda kutimia. Huyu mtu alikuwa na uwezo mkubwa sana kupambana. Kusema kweli kabisa, wewe ni kidume. Nikiri kwa kusema hivyo. Naamini kabisa kwamba kazi kubwa iliyo mbele yetu tunakwenda kuimaliza tena kwa ushindi mkubwa. Alikuwa anazungumza Nzera mara baada kukauka kiu ya kumtazama Bosco mara mbili mbili, na huku alikuwa anadhubutu kumjengea taswira ya vita dhidi ya Jeff pamoja na genge lake lote la kina Dr. Tambwe pamoja na Dr. Tambwe mwenyewe. Kauli hiyo ilimshtua kweli kweli Bosco. Alimgeukia Nzera na kisha akamuuliza, unasema vita? Mbona mimi sina vita yote ile? Vita gani tena? Kuna vita ndio. Ni tena ni vita kubwa sana ambayo itakuwa na faida kubwa sana upande wako. Na kwa kuwa umenisaidia kuokoa maisha yangu jana usiku, basi hata mimi niko tayari kushiriki vita hii kabambe ambayo iko mbele yetu. Alikuwa anazungumza vile Nzera. Safari hii alikuwa anamkaribia karibu kabisa Bosco pale ambapo alikuwa ameketi, na kisha akaongeza kuzungumza kwa sauti ya chini iliyojaa upole ndani yake. Unakumbuka kama hapo mwanzo alishawahi kuwa na mpenzi? Anaitwa Fatuma. Ni mwanamke ambaye umeshawahi kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Mlikuwa mnapendana sana. Lakini ghafla tu penzi lenu likawa limesambaratika mara baada ya kuingia msituni, ikiwa ni kama kutafuta utulivu wa penzi lenu ambalo huko Dar es Salaam lilifunikwa na mitihani hapa na pale. Lakini pia je, unafahamu mtu mmoja ambaye anaitwa Jeff? Alikuwa anauliza vile maswali Nzera, lakini kabla Bosco hajamjibu chochote kuhusu maelezo hayo ambayo alikuwa ameyatoa muda mfupi uliopita, alimuuliza swali hilo akihitaji kujua kama alikuwa anamjua Jeff ama la. Swali hili hakulijibu pale pale Bosco, bali alijinamia kana kwamba alikuwa anajaribu kuvuta kumbukumbu ndefu. Mara baada ya sekunde chache aliinuka na kisha kukiri kwa ishara kwamba ni kweli kabisa alikuwa anamjua vizuri kabisa huyo mtu ambaye alikuwa amemtaja. Jambo hilo likamfurahisha sana Nzera. Alimpigia makofi ya pongezi Bosco kwa kufanikiwa kumkumbuka vizuri huyo mtu mwenye nia ovu dhidi ya kipenzi chake, lakini pia alikuwa na nia mbaya dhidi ya watu wote wa himaya ile ambayo ipo chini ya huyo mwanamke ambaye alikuwa kipenzi chake Bwana Bosco. Basi Bosco naye akajikuta mwenye furaha. Wakati huo huo Nzera akaanza kumwelezea nia ile mbaya ambayo Jeff alikuwa nayo. Hakumficha neno hata moja. Alimweleza kila kitu, na tena alikuwa anachochea moto ili kusudi Bosco azidi kushikwa na hasira, ili mradi tu achukue maamuzi ya kwenda kule kule kwenye himaya ya Malkia Sierra kuzuia Jeff asiondoke na mwanamke yule, lakini pia kuwatetea wakazi wa ile himaya ambao Jeff alikuwa anataka kwenda kuangamiza na kuwauza kwa Dr. Tambwe wanyonywe damu zao. Mara baada ya kumaliza maelezo hayo sasa, Bosco alinyanyuka juu kutoka pale ambapo alikuwa amekaa. Alimpatia mgongo Nzera na kisha kuzungumza kwa sauti ya kinyonge ambayo ilikuwa imetamalaki hasira ndani yake. Kwa muda mrefu sana nimekuwa nikimtafuta mwanamke wangu, na nakumbuka vizuri kabisa kwamba nimeshawahi kumuona, lakini sitambui kabisa na mahali gani ambapo nilimuona. Alikuwa anazungumza pale Bosco. Aligeuka mara tu baada ya kumaliza kuzungumza maneno hayo. Safari hii alimgeukia Nzera, na muda huu alikuwa anamtazama. Hivyo sasa ikapelekea wawili hawa kugonganisha mboni za macho yao. Kupitia hilo sasa, binti huyu akiitwa Nzera alipata kuona uso wa Bosco ulikuwa umetapakaliwa na machozi. Alikuwa analia Bosco, naye akanyanyuka na kisha kumsogelea pale ambapo Bosco alikuwa amesimama. Alimkumbatia kwa huba la aina yake sanjari na kumfuta machozi ambayo yalikuwa yanamtoka. Muda mfupi baadaye, Nzera akamwambia Bosco kwamba mpenzi wake bado yuko hai. Hivyo sasa jukumu lake ni kuhakikisha kwamba anamkomboa dhidi ya mtu ambaye anaitwa Jeff. Hivyo basi kwa maana hiyo itawalazimu kupambana naye. Hivyo basi kwa maana hiyo itamlazimu kupambana naye. Na hiyo ndio vita ambayo nilikuwa nazungumzia.
Alihitimisha kuzungumza vile tu Nzela. Wakati huo tayari chozi la Bosco lilikuwa limekauka. Muda mfupi mara baada ya Nzela kuhitimisha maneno hayo, Bosco alitikisa kichwa chake ishara ya kukubaliana naye, na kisha alikula kiapo kwa kusema kwamba lazima penzi lililopotea miaka zaidi ya 20 iliyopita lirudi kwa sasa. Kwa maana hiyo yuko tayari kwa ajili ya vita. Na wakati Bosco anajipatia kiapo kama hicho, upande wa pili kwenye himaya yenyewe sasa ya Malkia Sierra, karibia wanakijiji wote walikuwa wamefurika nyumbani kwa malkia wao, na kiu yao kubwa ilikuwa ni kutaka kujua kama mkufu ule ulikuwa umefanikiwa kumponya. Kwa sasa aliyeingia ndani kwenda kufuata mrejesho wa uponyaji alikuwa ni mzee Chombo. Kwa hivyo kiu ya watu wale waliofurika nje ya nyumba ya Malkia Sierra ilikuwa ni kumwona mzee Chombo alikuwa anarejea na majibu. Hatimaye sasa mzee Chombo alikuwa anarejea nje kuja kutoa majibu sahihi ya kile ambacho alikuwa amekiona huko ndani kwa Malkia Sierra. Macho yote ya umati wa watu waliofurika mahali pale yalikuwa yanamtazama yeye tu mzee huyo, lakini pia nyuso zao zilikuwa zinaonyesha wazi kabisa kwamba zilikuwa zimejawa na hofu kubwa isiyokuwa na kifani ndani ya moyo yao. Wapo walioonekana kumeza mate mfululizo, wengine nao kila mara walikuwa wanashusha pumzi ndefu. Walikuwa ni watu wengi sana, na kiu yao ilikuwa ni moja tu, ni kutaka kujua hali ya malkia wao wa kuitwa Malkia Sierra ilikuwaje, na je, zile dawa ambazo alikuwa amekuja nazo Kipwe zilikuwa zimefanya kazi kama vile ambavyo alikuwa ameaminishwa, ama mambo yalikuwa yamekwenda tofauti. Habarini za asubuhi ndugu zangu. Mzee Chombo alianza kuwasabahi wakazi wote wa himaya hiyo. Ndipo sasa nao kwa sauti ya juu tofauti tofauti waliitikia kwa pamoja. Alishusha pumzi ndefu mzee Chombo. Mara baada ya kufanya hivyo, alizungumza moja kwa moja jambo lile la msingi ambalo umati uliopo mahali pale ulikuwa unahitaji kujua jinsi ambavyo mambo yamekuwa. Itakuwa ni vizuri sana kama tutaanza kuandaa sherehe kubwa sana ili kila mmoja wetu afurahie taarifa hii njema. Malkia wetu hali yake imebadilika kwa asilimia kubwa na kuwa nzuri. Nakiri wazi kusema kwamba kuanzia kesho ataweza kutoka nje na itakuwa ni siku ya tofauti sana katika upande wetu. Kwa hivyo basi, kupitia taarifa hii itabidi Kipwe aheshimiwe, ikibidi uwepo mkakati kabambe wa kujengewa sanamu lake, kwa sababu kwa kile ambacho amefanya kwa malkia wetu ni kitu kikubwa mno. Alikuwa anazungumza vile mzee Chombo, na huku alikuwa anapindua shingo yake kutazama huko na kule. Macho yake alikuwa anaangaza umati ule ambao walikuwa wamefurika mahali pale. Maneno ambayo alikuwa amezungumza mzee Chombo yalipelekea shangwe kubwa kweli kweli kulipuka kwa watu. Vifijo na nderemo vilishika hatamu. Watu hao walifurahia kweli kweli habari hiyo ambayo ilikuwa ni njema kuhusu malkia wao. Sasa wakaamini kabisa kwamba ule wakati wa kufurahia uongozi chini ya malkia wao kipenzi ulikuwa umerejea. Walimkumbuka mno, walikuwa wanapenda pia ushirikiano wake kwao, hasa mapenzi yake ya dhati kabisa ambayo alikuwa nayo kwa raia ambao alikuwa na watawala. Kwa muda mrefu sana wakazi hao wameishi bila uongozi wowote ule, hali ambayo iliweza kupelekea baadhi ya falsafa za himaya hiyo kuanza kupotea. Ilikuwa ni mwiko kabisa mtu mmoja kumfanyia vurugu mwenzake, lakini pia mwiko damu kumwagika ndani ya hiyo himaya. Lakini kitendo cha malkia kuugua kwa muda, hayo mambo yalikuwa yameshaanza kuzuka. Mara baada mzee Chombo kuzungumza taarifa hiyo mbele za watu, punde si punde Kipwe alinyanyuliwa juu juu, alikuwa anarushwa na kudakwa. Hiyo yote ilikuwa ni furaha kubwa ya kazi ambayo alikuwa ameifanya, kazi ya kuelekea kwenye msitu hatari wa Balongo kufuata dawa. Shangwe lilikuwa ni kubwa kweli kweli. Yote hayo Hajrat alikuwa anashuhudia kwa macho yake. Yalikuwa ni maisha ya watu pori, maisha ambayo hajawahi kabisa kuyafikiria katika maisha yake yote, hasa akizingatia hali ya maisha ambayo alikuwa nayo yeye na familia yake. Lakini leo hii anakuwa miongoni mwa watu wanaoishi msituni kama wanyama pori, na leo hii anapata kuona namna Kipwe, mtu mfupi mwenye umbo dogo, vile ambavyo alikuwa anashangiliwa kwa kazi kubwa ambayo alikuwa ameifanya. Ishara hiyo inamfanya Hajrat kuamini kwamba mdogo wake Fatuma alikuwa anapendwa sana na watu wale. Lakini pia vile vile moyoni mwake alikuwa na hamu ya kutaka kumwona mdogo wake Fatuma vile ambavyo alikuwa anaendelea, kwa sababu tangu siku ya jana waamriwa kulala nyumba nyingine, huku akimwacha malkia akiwa peke yake, hakumtia machoni tena. Kwa hivyo bado alikuwa anahitaji kujua kama mwili wake ulikuwa unatoa funza bado, ama kulikuwa na mabadiliko yote ambayo alikuwa ametokea kama ambavyo mzee Chombo alikuwa amemaliza kuzungumza na watu.
Tukielekea sasa upande wa pili nako, hatimaye Chifu Zuma alikuwa anafanikiwa kufika salama kabisa kwenye himaya yake. Watu wake walipomuona walifurahia kweli kweli jambo hilo. Hata mtaalamu mwenyewe Mzee Bambi naye hakuamini kabisa kama kweli Chifu Zuma alikuwa amerejea salama kutokea kwenye ule msitu wa Balungu, msitu ambao ulikuwa unaaminika umejaza roho chafu, yaani mizimu ya watu ambao wamepoteza maisha pindi walipojaribu kukanyaga ardhi ya msitu ule. Kwa sasa kitendo cha Chifu Zuma kurejea salama, hilo lilikuwa ni jambo tata kweli kweli ambalo lilikuwa linamfurahisha vilivyo kila mtu. Hata mtaalamu huyu alikuwa anafurahia mno. Akajiona tayari alikuwa ameshakuwa nguli na hakuna bingwa mwingine atakayeweza kufuata nyayo zake. Wakati huo sasa, wakati furaha imepamba moto katika moyo wa Mzee Bambidu, huku upande wa pili sasa ghafla linazuka jambo jingine pale ambapo alikuwa amelazwa Adama, ambaye muda mrefu sana alikuwa kwenye koma. Mwanzo hakuweza kabisa kutikisika hata kiungo chochote kile cha mwili wake. Aidha hakuwa anapumua vyema kabisa, lakini mara hii mambo yalikuwa tofauti kidogo. Alianza kutikisika. Alionekana kuweweseka mithili ya mtu ambaye alikuwa anakata roho. Jambo hilo lilichukua takriban dakika kama 5 na baadaye alitulia kabisa. Hongera sana kwa kurejea salama chifu. Nafikiri sasa kila kitu kitakuwa kimekwenda sawa endapo kama utakuwa umefanya kila kitu ambacho nimekuelekeza uende kufanya msituni. Alikuwa anazungumza pale Mzee Bambido mara baada ya Chifu Zuma kumkaribia. Alimlaki na kisha kumpeleka ndani kumsitiri kwa sababu alikuwa anaonekana kuwa uchi wa mnyama. Lakini kutokana na hali ambayo alikuwa nayo, dhahiri kabisa Chifu Zuma alikuwa amepigwa na butwa ambayo hii ilimfanya asione aibu kuhusu kutembea uchi. Basi mara baada ya kuzungumza maneno hayo, alimvutia ndani na kisha kumlaza kwenye ngozi aliyokuwa ameitandika na kisha kuanza kumnyunyizia dawa ili kusudi Chifu Zuma arejee kwenye hali yake ya mwanzo na kisha waambatane pamoja kuelekea kule ambako alikuwepo Malkia Adama ambaye muda mfupi uliopita alikuwa ametikisika, ishara kwamba kuna jambo limetokea katika mwili wake. Jitihada za kurejesha ile hali ya Chifu Zuma zilikuwa zinaendelea, ikiwa huku kwa watu wake, hasa wale ambao walikuwa wamepata kumuona, kila mtu alikuwa amepigwa na butwa ya aina yake. Gumzo lilikuwa limechukua nafasi, kila ambaye alikuwa amemuona alikuwa anazungumza jambo lake, na kubwa zaidi walikuwa wanajiuliza maswali yasiyokuwa na majibu kwamba ni kipi ambacho kimemtokea kiongozi wao, kwa sababu alikuwa anaonekana yuko uchi wa mnyama kabisa. Tukielekea sasa upande wa pili nako Taita Bonge Junior pamoja na Benja, bila kuwasahau wale mabinti wawili waliotekwa katika hospitali ya Amana, tayari walionekana kufika ndani ya msitu. Gari ambalo walikuwa wamepanda lilionekana likitembea kwa kasi kubwa kweli kweli kuelekea kambini, ikiwa tayari kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kuanza kazi ya kuelekea sehemu mbalimbali ambako wanapatikana watu pori kwa ajili ya kuvuna damu ambazo nazo zinakwenda kuuzwa kwa gharama kubwa na kisha kupelekea kuingiza pesa nyingi sana katika kambi hii ya Dr. Tambwe. Gari hilo lilikuwa linazidi kuchanja mbuga zaidi. Nyuma lilikuwa linaacha vumbi tu lilikuwa linatimka. Hatimaye sasa walifika kwenye ngome ambapo waliwakuta vijana walikuwa wanafanya mazoezi ya asubuhi yote hiyo na mapema, lakini ujio wake Taita Bonge ulipelekea vijana wale kusitisha jambo hilo ambalo walikuwa wanafanya mara moja, na kisha walitoa heshima kwa tajiri wao. Taita Bonge huku akiwa na wengi wa tabasamu aliwaitikia vijana hao kwa ishara ya dole gumba, ikiwa muda ule ule Dr. Tambwe tayari alikuwa ameshamkaribia. Walisalimiana vizuri kwa mikono kwanza, halafu Taita Bonge alidokeza kile ambacho kimejiri huko sokomoko alilokutana nalo mpaka wamefanikiwa kufika salama kabisa hapa, akisema kwamba halikuwa ni jambo jepesi kabisa, lakini manesi nimewapata na wako salama kabisa. Vile vile nimekuja pamoja na vijana wengine wawili. Nikiri kusema wazi kabisa kwamba ni moto wa kuotea mbali. Alikuwa anazungumza vile Taita Bonge, na mara moja alianza kumuita mmoja baada ya mwingine. Mtu wa kwanza kumuita alikuwa ni Benjamin. Upesi upesi alitoka ndani ya gari, alionekana kuwa mkakamavu na jasiri. Hata Dr. Tambwe alihisi jambo hilo pindi tu alipomtazama. Lakini pia muda mfupi baadaye akamwita Junior, naye alishuka kwenye gari. Umbo la kijana huyu lilimpendeza kweli kweli Dr. Tambwe, ambapo alijikuta alikuwa anatikisa kichwa ishara kukubali namna ambavyo Junior alivyokuwa na muonekano wa kikakamavu na alikuwa anafaa kabisa kwa kazi. Kama uliwahi kusikia mtu fulani anaitwa wakili wa kifo, basi ndio huyu bwana hapa.
Yaani yeye hanaga masihara hata kidogo katika swala zima la mauaji. Hivyo basi tutakuwa nao hapa, tutafanya nao kazi yetu kama kawaida, na ndiye atakayewaongoza vijana kuelekea huko kuvuna damu. Junior pamoja na Benja, hapa ndipo kambeni kwetu, karibu sana. Mapesa mengi tunayapatia hapa chimbo. Huyu mwenzangu anaitwa Dr. Tambwe, na hawa wengine ambao wanawaona hapa ni nyoka tu. Utawaongoza wewe kwenye kila misheni tutakayokuwa nayo. Kwa hivyo wewe ni kama jicho letu la tatu, tunakutegemea. Alikuwa anazungumza Taita Bonge, na huku alikuwa tayari ameshamtambulisha Dr. Tambwe kwa watu wale kama ambavyo alivyowatambulisha kwa Dr. Tambwe pia. Kwa sasa kwa pamoja walipata kufahamiana. Hivyo basi kilichobaki pale kilikuwa ni kitu kimoja tu, ambacho nacho ni kuanza kupanga siku rasmi ambayo kazi itaanza ya kwenda kwenye zile ngome tofauti tofauti ndani ya msitu kwa ajili ya kufyonza damu, na huku kiongozi ambaye anategemewa kuwa mstari wa mbele kwenye hizo ngome akiwa ni Jeff. Tukielekea tena huko upande wa pili ndani ya jiji la Dar es Salaam, asubuhi hii ya mapema kabisa mzee Hashimu alionekana ndani ya gari lake akienda kuonana na Mr. Isiaka ili kusudi amwambie kuhusu mtu ambaye alikuwa anaitwa Sierra ni nani, jina ambalo lilikuwa ni geni kabisa katika masikio yake na hajawahi kabisa kulisikia popote pale, bila kujua kwamba Sierra huyu ambaye alikuwa anatajwa na Mr. Isiaka ndiyo yule binti yake kipenzi aliyepotea zaidi ya miaka 20 iliyopita. Mimi naitwa Felix Mwenda. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 12, Penzi Lililopotea.